So guys, good morning. Sai hata hatusemi kwa jirani kunaungua, tunasema kushachomeka. Hatusemi kunaungua, the process is no longer there. Unajua kuungua is a process. Hiyo process yao ishaisha hadi kuchomeka kunachomeka. Imagine right now in the morning, the Tanzanians youth are now marching to State House. Teren teren tin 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 tin. Hey, DJ Chaza anaishiwa power. Wewe, wacheni niwaonyeshe. So guys, ndio hawa, they are marching to State House. Teren teren tun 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 tun. Ndio hawa wanaenda State House. And by the guys, Samia is not in Tanzania. Samia has fled to Zanzibar. Rumors have it ako Zanzibar. Na unajua mi kitu nimerealize na hii maandamano ya Tanzania, what's making the maandamano effective ni ati hii maandamano yao haijakuwa infiltrated na goons. Na ndio maana unaona even the property that's being destroyed ni ya specific people. They are not destroying every property they come across because they are no goons. They are no goons. Hii yetu mi naona kama hata maandamano tunaenda next, kwanza to deal na goons kwanza before hata tuseme must go, because hawa ndio wanatuharibianga. Anyway, one time during the summer, kindly follow me on Instagram and Facebook. Also, Papa to register support event. Na ninawapenda sana. Ninawapenda sana.
We've got some huge development coming in from Tanzania. Listen to this. The Tanzanian youths are now marching towards State House. This is day 3 of the protest, and it seems like things are getting more volatile. Samia Suluhu, on the other hand, has been advised by the intelligence community that, listen, if you are announced as the president and these protests persist, then you have to be ready to go back to Zanzibar because there might be no protection around the mainland Tanzania. That's a story to watch. Let's see how it goes.
Tanzania, Tanzania, Tanzania. Mimi nawapa heko wa Tanzania. Yaani sisi wa Kenya tulikuwa walimu wa maandamano, nyinyi mkawa wanafunzi. Tanzania mimi nawapa heko. Wanafunzi mmeperform, yani mmefanya vizuri, mmetia bidii. Nawapa heko. Guys, Tanzanians wame overperform. Yaani walienda police station, wamevamia police station, wakachukua uniform wakavaa na wakatoka huko ndani. Now what has made my day ni wale wenye walikuwa wanaenda kucount kura. Wameenda polling station fulani wakapata returning officer amepatia Mama Suluhu kura na amempatia mingi kuliko zenye ziko pale, zenye ziko ticked. Wakahesabu wakahesabu wakapata haziingiani. Yaani returning officer amekula kofi. Returning officer amepewa kofi kibare. Hey! Anyway, I hope Kenya mna learn something from Tanzania. Nasikia walianza maandamano jana, leo wameendelea and there is a possibility kesho bado inaendelea. Kenya tunaenda maandamano, munatoka huko munaenda kwa nyumba munalala, munakaa one week ndio tena mwanze maandamano. Mukae tena one week, one month ndio muendelee maandamano. Ukianza umeanza, hakuna kurudi nyuma. Hivyo ndio unaendanga vita. Ukienda vita na adui, unaenda vita usiku mchana, usiku mchana. Naona Tanzania, and there is a possibility Suluhu anaweza jiudhulu. Ni jiuzulu, yes. There is a possibility ama there is a rumor Suluhu anaweza toka kesho, because kesho pia bado ni kubaya. Tanzania nawapa heko, nawapa kongole. Yenu hiyo. Kenyan, sit down and learn and see something. Uganda pia, I hope you are watching. Because we wame overperform. Hii ni yao.
Pale Tanzania ni kama Samia Suluhu alipigilia msumari yake kwa kaburi lake ama kwa sanduku lake, kwa sababu Watanzania wamekataa kutoka kwa barabara, wamekataa kusitisha maandamano, na jirani zao kusaidia side za Malawi ni kama wanataka kuwasaidia, na side ya Kenya the same wanataka kuwasaidia. Mpaka leo Wakenya wakijaribu kuingia Tanzania by force, wawili wameangushwa. So ni very unfortunate. Sasa Inakaa hata jeshi la Tanzania linaunga mkono kuwa Watanzania wazidi kufinya kufinya kabisa, ndivyo ikiwezekana wachukue usukani na ili wafanye election nyingine mpya. Remember, Tanzania imekuwa nchi ambayo imekuwa ya amani, ya upole, lakini huyu mama sijui nini ni advisors wake ama kuliendaje tukafika hapa ambapo Watanzania watu wanajulikana kuwa wapole wameghadhabishwa na yeye sana. Na nilikwambia hapa hii mambo ilitokana na yeye kukandamiza upinzani, kuzuia upinzani, chama zingine, kufuga na kuweka jela viongozi wa hizo machama. So imekuwa ikikera Watanzania wananyamazia, lakini kuanzia jana wakaamua enough is enough, wakaingia kwa barabara. Kitu ingine nimeobserve kuona wasanii wengi, watu maarufu Tanzania walishikana na serikali kukandamiza wananchi. So kwa hivyo saa hizi ni wakati wa wananchi kujilipishia. So waibaji na unajua Bongo Stars saa hizi wako mashakani, vitu zao zinakuwa attacked by raia. Leo tumeona airport, tumeona mabiashara zikichomwa, so ni mambo ya kuzidi kuangalia. Nitakaa nikuambia venye kunaendelea na nitakuwa na pea verified na confirmed information.
Wakenya, Watanzania wameamuka. Watanzania wamechoka kuwa na undugu wa upumbavu, sasa wameanza kuuliza maswali. Na Mama Suluhu Samia asipochunga atenda Suluhu bin Suluhu. Yaani hata majeshi wamesema sisi hatupigi watu, polisi wamesema watapiga watu, polisi ambao wanamuunga mkono yeye kwa ule dictatorship. Lakini polisi wengi wanasema hapana bana, hakuna kupiga mtu hapa hivi. Hauwezi kulazimisha kuongoza watu, huwezi jilazimisha kwa watu kuwe kiongozi, haifai. Kama watu hakutaki, hawakutaki. Wachache wanaokudanganya waambie tu vizuri, ay, afadhali ndugu zangu mimi niondoke, niacheni niondoke. Hata hivyo nimezeeka, mimi nimezeeka sasa, sina nguvu ya kubishana na vijana. Unasema oh, watakipata kichapo cha mbwa, oh sijui mtajua mjui, oh nyie mkija hapa hivi mbwa koko mtakipata kichapo sijui cha mtema kuni. Hizo kuni zako si uende upande msitu. Yaani Watanzania mimi nawaambia naendeleeni. Kama itabidi Watanzania milioni 1 wakufe ili huyo mama ajue kwamba ana dosari, msirudi nyuma. Kama itabidi wakufe milioni 10, msirudi nyuma. Kuna vizazi vinakuja, kwa sababu leadership is not forced. If people don't want you, they don't want you. Stop forcing. Stop forcing yourself on people to lead them. They don't want you, they don't want you. That is it. Just take it. Go home. Yaani kiongozi mzuri, saa zingine unaambiwa mchezaji goma anajua wakati wa kutoka kwenye stage. Umecheza, umecheza, we you are a good dancer, it is time you leave. So you should leave. Leave. Enda. Mambo ya kujilazimisha kwamba unataka kucheza, watu washajua style zako zote. Eh? Sasa ufurahishi hata kidogo. Naondoka kwenye stage, hata wengine nao waingie. Umefungia watu ambao wanataka kucompete na wewe. Alafu unaachia siku ya mwisho tu ambapo unasema hey, uchaguzi kesho. Unakataza stesheni zote zisijaribu kuonyesha kwamba the low turnout ya voters wako hawa watu wawili, handful of people, hautaki media ionyeshe hakuna watu. Eh? Alafu pia unafinya eti watu wasiweze kuonyesha maandamano. Tunawaonyesha, tuko pale kwenye stani, tunaonyesha na tuna make sure hizo video zina trend. So Mama Samia tafadhali, yani kama mama wa heshima, mama ambaye alifika form 4, mama ambaye hakufanya vizuri katika mitihani, tunaomba shuka chini kwa usalama tu, shuka chini kwa upole, yani tunaonyekea, shuka chini mama tafadhali, eh? Tafadhali. Na it's so unfortunate that rende yangu pale Namanga mapolisi wa Kenya wamekataa tuingie in solidarity. Tulikuwa nataka tu kwenda in solidarity, nothing wrong. Nothing wrong. It was just a small team of about 150,000 people. Sasa sijui kwa nini wamekataa, but ni sawa tu. Watanzania tuko na nyie, tunawaombea. Hakuna kulazimisha uongozi, hakuna. Nendeleeni hivyo, pambaneni, Mwenyezi Mungu awe na nyinyi. Na sisi tunaendelea kushare video zenu.
Mwimbaji Diamond sasa amelazimika kufuta posts zote kwenye Instagram yake ambazo zilikuwa zinapigia upato CCM. Duru za kuaminika pia zinaniarifu kwamba huenda mwimbaji huyo aliwasili katika nchi ya Kenya leo asubuhi. Mwanaharakati Mange Kimambi sasa amedokeza ya kwamba kuna uwezekano wa Rais Samia Suluhu kung'atuka ama kutoka madarakani.
Najaribu kunegotiate na Samia kwamba a step down.
Ile inasemekana kwamba inaweza kuwa Emmanuel Nchimbi ndiye ataachwa madarakani ikiwa Rais Samia Suluhu atang'atuka. Manake Mange Kimambi pia anasema kwamba kuna uwezekano Rais Samia Suluhu na mtoto wake wanaweza kutoka Tanzania siku ya kesho.
Major breaking news. Chebukati wa Tanzania amepa na results. Huyu Chebukati sasa hata yawa. Nyima Chebukati rada ni which? Mumamu aje Chebukati. Sasa imagine Chebukati wa Tanzania amemurife na results. Sasa anashindwa kutoa results kwa sababu atatoaje na anatolea wapi? Kwa sababu kwanza kitu ya kwanza Wakenya wako huko. Na Wakenya kwanza nyinyi. Wakenya walisema wanalala huko. Wakenya walikesha huko. Huko si kwao lakini walilala huko mtu wangu. Kama unataka kujua hii story, search hapa hivi Chebukati wa Tanzania, utapata story yetu. Kama huja ni follow, follow, kama huja like, like, enda kwa comment section comment anything about this video. Chebukati, wewe ni mnoma.
At first nilifikiria ni AI, kumbe kuangalia vizuri ni Watanzania wamebeba ballot wanaenda nayo nyumbani. Ndio hiyo wanaenda nayo nyumbani kuhesabu kura zao, na bado watatangaza, mlisema hamtapiga kura. Watu wanasema ati wanaenda kutumia hizi ballot kuweka sukari na mchele. Hii ndio sasa nilijua hawa wameenda tufa. Mlichoma hadi police station. Na saizi mnasema ati hata Uganda wakuwe next. Unajua hao, by the way, Ugandans are having also, wako na campaign, wanaenda kukuwa na elections very soon. Then after hapo unajuanga ni sisi ndio tunafuata. Saizi ni kama hawa watu majamaa wanatafutwa kama fugitives in Tanzania, na hapo huko ndio kwao. The celebrities saizi hawaonekani pahali walipo, wamekimbia kujificha. We Tanzania.
If you don't give Tanzanians Gen Z right now an explanation, they just come. Listen to this breaking news. From yesterday tumesikia story na internet imeweza kuzimwa pale Tanzania, okay? But today on 30th of October, wase wameamka asubuhi wakisema no, we must deal with these people. Mbona mzime internet? Imagine they have gone to the premises of network. Wao wajaenda pale mtu washie, si mumeamua iharibike, wacha tuharibu yote. They have vandalized the place. Tanzania. Mlikuwa hii serious enyewe, usiamshe umbwa aliyelala. Aye, this one? Really?
For those who have been asking about whether their friends or relatives in Tanzania can leave at the moment, unfortunately that may not be possible, especially in places like Dar, where the main road to the airport has been blocked. I'm told border towns are also experiencing serious, serious violence. Namanga, Sirari, Kasumulu, Tunduma, Bukoba. These border posts are quite volatile regions right now, so it's not advisable to travel to such border towns, and it's not also possible to live by air. But a network was switched on for some time. I'm told it's been switched off again, so it's also really hard to get in contact with them. But of course, I'll be letting you know anytime you can get to talk to them if a network is on, because I'm in touch with people in various places in the country. Keep it the News Guy for more timely updates from Tanzania.
News just in, great tension continues in the streets of Tanzania, whereby Mama Samia Suluhu Hassan, the president of Tanzania, wants to be forcefully re-elected again. This particular lady went ahead and jailed all the opposition opponents. Where is democracy in Africa? Democracy in Africa is literally a scam. She was the only person at the ballot box. There was no opposition opponent, and this led to huge protests across the streets of Tanzania. And let me tell you, any influential person in Tanzania who has a great business, who has something, and he or she has been supporting this woman to retain power, and the citizens are against her, had to face repercussions. They are burning down everything. You won't believe this. The citizens have even broke into the international airport Julius Nyerere. They want justice to prevail because where is democracy? Democracy is a scam in Africa, and you cannot hear AU talking about it. SADC cannot talk about it. The United Nations cannot talk about it. But when coup is conducted in Africa, that's when these people start rising and denouncing the coup. Where is justice on the citizens? These people want to retain power, but the citizens are against. Africans, we need to wake up.
It is some minutes past 6 and you are expecting that the youths in Tanzania should be in the house because of the curfew. Now, they are not. They have gone ahead and attacked the Communications Authority, which had switched off every possible social media on internet. Actually, they had switched the internet. They have attacked their premises and they have vandalized that premise. Tanzanians, kwani mlikuwa serious hivi?